Upo juu unaocheza kwa kichwa. Jairo Kevin Okumu Chumzi naletwa ndao. Francis Kahiro Roro naye pia anaomba radhi, alikuwepo pia katika klabu ya Talanta. Shughuli yake ni moja tu, Francis Kahiro jitu katili, yeye shughuli yake ni nyavu tu, hana lengine. James Kinyanjui alimwandalia ndani uzuri. Francis Kahiro anakwenda kuandikisha goli la kwanza, lakini la sita lake msimu huu. Wanapata picha ya kumbukumbu kwa pamoja. Amekataa kabisa kusherehekea Francis Kahiro na kuomba radhi klabu yake mama. Hapa ndio Charles Onyango Mabulu anakuambia amechoma shule. James Kinyanjui alicheza na Kevin Okumu Chumzi, ikafika kwake Matthews Rogers akaimimina tena. Oh! What a finish! Vitu vya Ulaya ndani ya Dandora, lakini ilikuwa ni pasi nzuri iliyopimwa na James Kinyanjui. Mabeki wote wamesimama. Francis Kahiro Roro anawatanguliza wana benki KCB.
Walilala mabeki wa timu ya FC Talanta. Mahesabu yao walikuwa wanaangalia kwamba huenda James Kinyanjui atakuwa kwenye eneo la kuotea, lakini positioning ya Francis Kahiro,
Wajibikia klabu ya Nzoia Sugar kabla kuja hapa Talanta. Anageuza upande wa pili kwake Disemba Dise Kisaka. Dise anatafuta mguu wake wa kushoto, amegeresha uzuri Dise, mkono anauleta ndani uko Emmanuel Osoro, goli lake la kwanza msimu huu ndio goli ambalo huenda likawa alama moja hii leo. Emmanuel Osoro, lakini shughuli pevu imefanywa na Disemba Dise Kisaka, amewageresha akawachenga kweli kweli. Walijua wanatumia mguu mmoja tu wa kushoto, lakini kulia ukafaa hii leo. James Kinyanjui haamini. Nilikwambia kuwa uwanja huu wamelia wengi dakika za jioni, lakini wamecheka wengi vile vile dakika za jioni. Emmanuel Osoro goli lake la kwanza. Patrick Odhiambo Luwowo, Faruk Shikalo anawaambia tunaweza bado, lakini Emmanuel Osoro goli lake la kwanza kwa faida ya Talanta. Mambo sasa hapo sawa. Disemba Dise Kisaka walijua anatumia mguu mmoja tu, akageresha uzuri, akenda ili tatariza mguu wake wa kulia ile umefaa. Emmanuel Osoro alimalizia tu msumari ambao tayari ulikuwa umeanza kugongwa. Offside, offside. Bala bin Belwa Winnie Ngugi anasema nimeiona, I saw it, I saw it. Anafoka. Otanga alijua tayari amefungua akaunti yake kwenye benki ya KCB. James Kinyanjui sasa. Oh! One for the team. Ian Omondi amekula njano, si aba. Laiti asingelimshika, laiti asingelimshika, alikuwa ameondoka tayari mzee wa madoba.
alikuwa ameanza kuwahesabu vizuri James Kinyanjui, lakini akavutwa, ndio alimvuta uzi wake au jezi yake. Ian Omondi alifanya kumvuta tu kumzuia. Ni dakika za lala salama, kivyovyote vile heri uweze kuondoka na hiyo alama moja.
Mida ya nyongeza nyongeza, James Kinyanjui anauleta ndani. Oh! Maurice Owino Ojwang father Mustafa Oduor amelala chale, afanye nini tena? Haamini anachokiona. Ijumaa inakwenda kuwa chungu yake. Maurice Owino Ojwang father hakupewa jina la father bure. Mzazi anaongeza kutoka mbele, anaongoza kutoka mbele vile vile. Ililetwa nzuri na James Kinyanjui, aliuperamba kwa kichwa, tayari ilikuwa ameanza kukaa kikao. Mustafa Oduor, wametamauka, matumaini yote yameisha, alaumiwe nani? Lakini wakusifiwa.